Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hivi ndivyo maandalizi yanafanywa ili kwenda kumchukua ndugu yetu mpendwa, dada yetu, mtumishi wa Mungu Wokovu, aliyekuwa kipenzi chetu na bado atabaki kuwa kipenzi chetu kwa maisha yake aliyoishi, kwa uchaji wa Mungu, yani kwa alivyokuwa anampenda Mungu, basi tutabaki kumkumbuka sana. Hivi ndivyo maandalizi yanafanywa kwenda kumchukua mtumishi wa Mungu Wokovu, kwenda kumchukua mochwari na ratiba zingine zikaendelea. Hivi ndivyo magari yanavyotoka mazingira haya ya hapa kanisani kuelekea katika hospitali ya rufaa. Hivi ndivyo magari yanatoka mazingira haya kuelekea rufaa kumchukua kipenzi chetu Wokovu Mbarikiwa.
Haya,
Hivi ndivyo yanatoka magari kuelekea kumchukua mtumishi wa Mungu Wokovu.
Maisha yako yanazungumza wokovu, matendo yako yanazungumza. Umetuachia alama kubwa wokovu. Natamani nami niondoke na sifa kama hiyo. Natamani.
Msafara mzito wa kwenda kumchukua shujaa wetu, mtumishi wa Mungu Wokovu, mtoto wa pekee wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu, mwimbaji wa nyimbo za tenzi. Kikosi kazi, tumepatwa na msiba mzito, majonzi mazito, kuondokewa na shujaa wetu, mtoto wa pekee wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nenda, nenda shujaa wetu, nenda mama, nenda, tutakukumbuka daima.